Taarifa zilizotufikia hivi sasa kutoka klabu ya Yanga African, hayawi hayawi sasa yametimia kutoka kwenye klabu ya wananchi. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi ameweza kumsainisha mshambuliaji kutoka Zambia Kennedy Musonda, ambao Watanzania wengi walikuwa wanasubiri haswa haswa mashabiki wa Yanga usajili huu wa Kennedy Musonda. Kwa hiyo taarifa zilizokuwa rasmi kwamba Musonda ameshasajiliwa klabu ya Yanga, anaenda kusaidiana na Fiston Kalala Mayele. Wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na usajili huu wa Kennedy Musonda. Wengi wanasema kwamba Musonda hawezi kuwa klabuni hapo Yanga ama Yanga hawawezi kumsajili Musonda, lakini taarifa zilizotufikia hivi punde kwamba Musonda ni mwananchi green and yellow. Kwa hiyo wananchi wanashangilia baada ya Musonda kusajiliwa kwenye klabu ya Yanga. Taarifa ambazo zilizokuwa za chini ya kapeti kwamba baada ya Musonda kusajiliwa klabu ya Yanga, huenda kuna baadhi ya nyota kwenye klabu hiyo huenda wakaondoka. Nani na nani ambaye atakayeondoka klabu hiyo, tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotokea. Kwenye kurasa ya afisa habari na mawasiliano klabu ya Yanga African Ali Shaban Kamwe ameweza kuposti picha ya Kennedy Musonda vile ambavyo alivyokuwa akiupiga mwingi kwenye klabu ya Zanaco pamoja na klabu ya Power Dynamos kutoka kule nchini Zambia. Wengi walikuwa wanajiuliza nini na nani ambaye walikuwa wakimsubiri kwa hamu. Kennedy Musonda ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni wazuri, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaojituma sana. Swali linakuja, je, Kennedy Musonda anaweza kaipata namba kwenye kikosi cha wananchi? Tungoje na tusubiri kile ambacho walichokuwa wakijiuliza maswali hayo. Baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga bado na wao pia wapo kwenye nafasi. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoendelea kwenye kikosi hiko cha wana Jangwani. Baada ya usajili huo, nani atakaye kusajiliwa tena? Lakini kuna tetesi ambazo zinazosemekana chini ya kapeti baada ya kusajiliwa Kennedy Musonda. Bado nafasi ipo kwa kiungo wakati Faisal.